Laza.
Yes, madam.
39.
Lazima nichomoe banda mwanangu. Hapa bila kuchomoa banda hapa.
Nilikuwa
Acha kelele zako basi. Oya. Oya kelele.
Usiniletee, unasikia? Naomba unikome.
Au umeenda kuja kuzingua wewe umekuja
Usiniletee hasira zako kama umefeli kimpango wako. Si ulikuwa unaingia mazimbo. Mbona ulikuwa unaenda kuingia mazimbo huko?
Hapo sikiliza.
Umefeli bwana, nani asiyejua? Weka usharo huko. Nenda zako huko.
Mnakwenda mnasema sema masuala ya kitabu, mimi siwezi.
Usipeleke, usipeleke. Nenda zako huko. Kila siku tukuabudu wewe, umekuwa nani? Umekuwa nani? Kusoma.
Hapo unaongoza kwa uongo.
Kusoma, jisomee, unakesha mazimbo.
Mimi sina nyota.
Hivi nyinyi mna akili nyinyi? Mwalimu akitoka ina maana kwamba mbaki mnapiga kelele? Hii darasa vipi? Wewe dogo una shetani wewe. Una wazimu. Sikiliza wewe. Sikitikia wazazi wako. Pesa unazotoa kwa ajili ya shule yako ni nyingi sana. Unakuja humu uone cha kufanya, unaanza kupiga kelele. Basi piga kelele kule nje. Yaani piga kelele unapotaka, usipigishe wengine wanaotaka kusoma. Disturb kila mtu. Alafu wewe ndio yaani umefanya vibaya kuliko watu wote darasani. Jamani, hebu niwaambie kitu. Haya ni maisha. Haya maisha ya kwenu nyinyi. Mwalimu anapokaa hapa mbele kufundisha, sio kwamba yeye alishachagua maisha hayo ya kuwafanya nyinyi mchague, muone njia, muone nuru katika maisha yenu. Lakini hakuna hata mmoja anayejisikitikia. Mimi nishamaliza. Kazi yangu ni kufanya wewe ubahatike mbele. Jionee huruma. Hivi mnakuwaje? Mnasahau hata kauli mbiu yetu ya Nyota Hai. Hapa ni kazi tu. Jamani, mtu aongee nini? Azungumze nini mumuelewe? Sasa naomba niwape angalizo, especially kwa wewe. Umeniharibia sana siku ya leo. Mmefanya vibaya, mmefanya vibaya, ila nakuahidi wewe mtoto, kama mimi nitakuwepo hapa mwalimu, wewe ukimaliza shule wewe hapa, umshukuru sana Mungu. Kichwa kibovu, akili halina, baba kabisa. Wazazi wenu wanawatuma kufanya shughuli ambayo ya kimaendeleo, nyinyi mnachukulia mzamza. Shanichagua mimi hapa. Kwanza mmefanya vibaya. Mtihani wenu wa physics hamna hata mmoja aliyefanya vizuri. Wewe jiandae, nitamwambia mkuu anihamishie. Toe humu darasani, pumbavu. Bora niwe na wanafunzi. Unafanya nini tena? Ulikuwa unafanya? Mimi nazungumza, wewe unawasiliana na watu wa nje. Unachungulia nini wewe? Eh? Mimi ndio maana nakwambia wewe, nakwambia hichi kichwa hichi nakuja kukupasua hichi.
Haya ndio matokeo haya, si ndio? Ndio maana nakuhakikishia, yaani mimi kama nitakuwepo hapa, wewe ukimaliza shule utaona. Umeona hadi mnaniharibia mudi sasa. Mmefanya vibaya, matokeo mabaya, hamsikilizi mwalimu akiwemo humu, uliza swali nahangaika sana hapo ubaoni. Mnakuwa kama mnaelewa, hamna chochote mnachokielewa.
Frank! Kwa nini usikae kwenye dawati lako ukatulia? We Frank, njoo. Njoo chukua matokeo yako. Unacheka tu humu darasani. Utulie. Unacheka nini? Kinachowafanya mnacheka humu ni nini? Nilisema kila mmoja atavuna alichokipanda. Yaani mwaka huu wanafunzi mmefeli, mmefeli, mmefeli.
Alafu wengine humu watulivu sana, lakini mnawafanya nao waonekane wabovu. Sasa naomba niwaambie. Vipi, umesinzia? Unasinzia? Mimi naongea, watu wengine wamelala muda sana. Chai ya maziwa. Chai ya maziwa. It is the only thing that somebody mwenye akili timamu anaweza akakufikiria. Amelala, ameshafika mbali, anaota. Chai ya maziwa. Hii kichwa hii hamna kitu. Nakuja darasani mnalala. Hii tabia gani? Chai ya maziwa. Na wewe jiandae pia. Naomba niwape matokeo yenu kabla ya muda haujaishia. Jamani, mmefeli sana. Lakini kama mtakuwa mnalala kama huyo, mtakuwa mnaita chai ya maziwa mpaka wewe utaondoka hapa na chai ya maziwa tu kichwani mwako. Jamani, katika mtu ambaye amefanya vizuri katika darasa hili, mimi nampongeza Karo. Nampongeza sana Karo kwa sababu anakuwa kama ndio mwanafunzi ambaye anasikiliza. Hongera sana Karo. Mpigieni makofi. Hongera sana, umefanya vizuri sana. Na nakuahidi mbele ya darasa hili nitaleta zawadi, wataona ili wengine wapate kuhamasika. Sawa. Namba 2, Nadia. Nadia umefanya vizuri sana. Wewe umefuata. Asia, unafurahia nini wakati umefeli? Huu ndio ujinga ambao mimi siupenda. Unataka kupiga makofi, unajipigia makofi umefeli. Rajab, umeona eh? Ndio kazi ya kulala. Chai ya maziwa.
Wenye akili zetu tusiwaangalizia. Mwanafunzi asiyeingia mazimbo.
Wewe angalia. Hivi hawa watoto vipi haya? Mkae mtulie sehemu zenu. Nashindwa kukaa na kutulia. Mmefeli kwanza afu nyinyi mnaniongeza hasira nyinyi. Sara. Sio mbaya ila usipende majibu ya hivyo, sawa? Brian.
Piga makofi.
Tumekuwa tukibembelezana sana tena muda mrefu, hamsikii. Sijui mtapeleka nini au mtasema nini kwa wazazi wenu. Yaani laiti kama huu utulivu mnaouona hivi sasa na mnaousikia mngekuwa mnautumia katika kutusikiliza sisi wakati tunawafundisheni ninyi, sidhani kama humu ndani watu wangefeli, lakini mmekuwa ni wagumu kuelewa. Tabia za mitaani mnaleta darasani, mnashindwa kufikiria wazazi wenu wanapoteza ada, wanapoteza muda wao, wanapoteza gharama nyingi. Wafikisheni hapo, mnafanya mambo ya kipuuzi tu. Niko hapa mbele nagawa mitihani, mnafanya mambo ya kipuuzi, mnacheka tu ovyo. Naomba niwatakie mchana mwema.